You. Wacha Riggy G awasalimie kwa niaba ya sisi zote hawana. Thank you.
Haya. Mbondoni oi. Mwĩaseo ĩngĩ, mwĩaĩ museo na mavinda onthe, mũrĩega andũ aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Hi cousins, hi cousins, hi makuzo. Makasini wapendane wasipendane, makasini watembeleane wasitembeleane, makasini watafute serikali pamoja wasitafute, makasini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimealikwa na my cousin Kalonzo Musyoka, na mimi najisikia niko nyumbani. Mimi mnajua chama yangu ni gani? Inaitwaje? DCP. Kazi yake? Kazi yake? Si mtu afanye kazi yake? Si mimi niko kibarua nifanye kazi yangu ya kusikiza ground. Hapa Mbondoni Mwingi West munasemaje? Ate munasemaje? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe MUUAJI, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Mkamba. King'ei aende asiende? King'ei aende asiende? Wangapi wanasema King'ei aende? King'ei. Alikuwa anaingilia mimi ati namtukana, naiba mali, anaitwa nani? Anaitwa nani? Aliponihangaisha Wakamba marafiki yangu wakabadilishe kutoka mwizi tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Hapa Mwingi, mzee ya hii boma hapa Ukambani ni nani? Ni nani mzee wa boma? Huyu wa Musyoka ndio mwenye kusema. Akisema iko maneno ingine. Kalonzo Musyoka akisema one term ni, akisema ni Wiper ni. Sasa mimi nashindwa watu ya Mwingi West. Mjumbe wenu anaitwa nani? Si ni nyinyi mlimchagua? Ameniandikia message usiku. Akaniambia, wewe Riggy G, usikanyange Mwingi West. Ate mimi ndio mwenye. Sasa mimi najua siogopi, ni mtoto ya Mau Mau. Nikampigia simu. Nikamuuliza, mheshimiwa, unasema nisikuje Mwingi West ati ni kwako. Mimi nilikuwa nafikiria mwenye boma ya Ukambani ni Kalonzo Musyoka. Na yeye ndiye amenialika. Akaniambia huyo Kalonzo hatutabui yeye, sisi ni watu ya Kasongo. Nyinyi ni watu ya Kasongo? Nyinyi ni watu ya Kasongo? Sasa watu ya Mwingi West, mimi niko na kesi na nyinyi. Huyu Kalonzo mnamtakia mema? Mnataka aende mbali? Ataenda mbali namna gani? Ile mjumbe mumechagua ndio anamfuruta chini, ndio anampangia jama wakiwa na Kasongo, ndio anamtukana, ndio anaambia Kasongo ati Kalonzo ni bure, na nyinyi ndio mmemchagua. Sasa nyinyi mkitaka Kalonzo aheshimiwe, lazima huyu mjumbe muweke nidhamu. Mtamweka nidhamu? Huyu CNN msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema aende aende? Sasa watu ya Mwingi West, nyinyi mmekosa kiongozi ya kupatia, si muko na viongozi waaminifu wazuri? Si mfukuza msaliti, mpatie Kalonzo kiongozi wa maana, mtamsaidia. Harambee! Ya mwisho, niliona huyu waziri anaitwa Murkomen pale bunge jana akisema ati goons ni ya wanasiasa, akisema ati askari wanavaa mask ati wakienda dangerous assignment. Wewe Murkomen, nakuuliza, wale askari walitupiga kanisa ya ACK Othaya walikuwa wamevaa mask.
Was that a dangerous assignment ya kuja kuumiza watu kanisani? Hii goons wameletwa na Kasongo na Murkomen. Murkomen ameunda kikundi ya goons ya kupiga mikutano ya siasa, ya kuvamia watu kanisani. Sasa pia ameunda kikundi kingine ya goons ya kuvamia mashamba na kuiba mashamba ya Wakenya. Sasa na tena amepeana passport kwa wakora ya kitaifa, international criminals ambayo wamepewa sanction wasitembee anywhere in the world. Murkomen anawapatia passport. Shida ya Kenya since independence under Kipchumba Murkomen, you will go down in the history of this country as a CS who allowed goonism to be part of the Kenyan security architecture. Hata hao polisi wanalalamika, wanasema kazi yao ni kuweka amani. They cannot understand how Murkomen is forcing police officers to work with goons, to protect goons when they are attacking the people of Kenya. Mimi nataka kuomba askari wote wa polisi, tafadhali msivunje sheria. Your work is to maintain law and order. Na mkiambiwa mfanye mambo haya ni kinyume na sheria, muambie mkubwa andikie nyinyi karatasi kidogo na hata kubali. I want to ask our police officers, I've seen them here. Please be guided by 5 documents as you carry out your duties. The Kenya Constitution 2010, Cap 363, the Penal Code, Cap 7, Procedure Code, Cap 80, and the police standing orders. With those 5 documents, carry out your duties in accordance with the law. Don't follow Murkomen. Murkomen na Kasongo next year tutawapeleka nyumbani. Na wewe polisi unatumiwa kuua watu, kupiga watu, tutakukamata tukupeleke kotini na utakuwa peke yako. Bibi yako ndio atakuja kukuwekea cash bail. Murkomen atakuwa kwao Marakwet ama jela. Kalonzo Kasongo atakuwa Sugoi. Si ndio? Tumekubaliana? Na hao polisi wasijali, tunajua pia wameumizwa, wamepelekwa SHA na haifanyi kazi. Nyinyi polisi msijali, sisi ni watetezi wenu. Mkiambiwa mtutupie tear gas, mnatupa opposite direction, kwa sababu sisi ni watu wenu. Si ndio? Si ndio? Pia mimi nataka sisi na Kalonzo na wengine tutafanya marekebisho kwa polisi. Tutaongeza mshahara ya kutosha. Wawache kukunywa chai kwa barabara. Mtu akunywe chai kwa bibi yake kwa sababu ako na mshahara mzuri. Si ndio? Pia sisi wazee wale wanakunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si wazee tunakamata mbili tatu ya kutafuta usingizi. Tunataka next year polisi wakipata mshahara mzuri, wakipatana na mzee anaenda nyumbani amekamata mbili tatu ya kutafuta usingizi, wakiweka yeye kwa Land Cruiser, wasimpeleke police station, wapeleke mpaka nyumbani kwa bibi yake akapumzike pamoja na bibi yake. Harambee! Kalonzo tumwangalie, asaidiwe, asukumwe, lakini nyinyi mtafanya kazi yenu, mtafukuza hii msaliti. Watu ya Mwingi West, next year mwezi ya 9 nitakuja hapa. Mukirudisha hii msaliti ya Kasongo, haki ya Mungu nitakuja hapa na kiboko. Nitakuja hapa na kiboko. Hiyo msaliti ataenda. How can you, watu ya Mwingi West, msaliti wa jamii ya Wakamba anahangaisha Kalonzo wakiwa na Kasongo, hata nyinyi mpatie kura, mnaweza kubali? Afukuzwe asifukuzwe? Aende asiende? Kwetu tumetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe? Asanteni sana. Mtakuja kunitembelea wa Munyoro? Mtakuja kutembea wa Munyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja lini? Mtakuja lini? Ati kesho? Hapana, kesho tuko area. Kesho kutwa. Asanteni, Mungu awabariki.
Hakikisha unaitisha IDs.
Vijana wale ambao wana ID wapatiwe quickly, wachukue kura, ndio tutapiga huyu jamaa risasi.